Sasa na turudi nyuma, tuache tunayosema, kwa nguvu zake Karima niwaambie moya moya, tumuombe mudiri Kigodalo mashuhuri, mambo mengi kakariri TAMTA kusimamia.
Haiko online mwalimu. Eh? Haiko online. Kisha rekodi yake peke yake peke yake.
Sasa nije kwa naibu Mwambani wetu swahibu, ndiye apataye tabu Mwambani kuihurumia.
Nikuache. Nikuache kidogo. Nitakuwa upande wako.
Mungu amjaze heri naibu wetu maburuki, wala asitaharaki dini kuisimamia.
Au chukua sasa.
Msione aongoza, kuna mambo ya mkwaza, akaona dini kosa, mengine yapita njia. Nije kwa mwalimu wetu Muhammadi mwana kwetu, Mwambani ndiye mwenzetu, dini katusomesha. Mwalimu kajitolea kutufundisha umoya, akasema Mwambani moya ni elimu katuambia. Twashukuru kwa juhudi mwalimu kwa makusudi, Mwambani sasa yazidi elimu kutuenea. Mwambani ya Shamsia leo haina udhia, binti amejitolea elimu kutumwagia. Mungu akujaze heri, akuepushie shari na baya lenye shiriri utakuondolea. Niache tena kusema, nije kwenye tawi mama, TAMTA kusimama, Mwambani kusimamiwa. Mwambani ya mashehere waliofika vilele, elimu zao zitele kila pande za dunia. Kumefundishwa sanai, walimu wakijasoma, watu wakipiga nai, nyoyo kujikinaia. Lisiwatoshe kwa tenzi, bado twataka waenzi. Leo hatuna majonzi kwa mlivyotufikia. Niwaombe kwa Mungu tuache ulimwengu, adhabu ya Mola chungu, hayo nawakumbushia. Pia naomba kamati izidi umadhubuti, isiingie kibuhuti, dua ninawaombea. Siwaachi kina mama kwa bidii na hekima, wao hawarudi nyuma, kwa karima twaombea. Niwashukuru wageni na mlio vipembeni, mwakaribishwa Mwambani, shughuli imewadia. Nitakuwa ni mchungu sipotaja jina langu, mimi naitwa Saumu, siishi kujitolea. Na Mwalimu Muhammadi, wazazi mpeni zawadi, kwani leo kwa Saidi ndio alotuandalia. Nimshukuru Mwenyezi, Mola wetu ni mjuzi, atuepushe na makosi, husuda kutufanyia. Kina baba kina mama, wavulana wasichana, naomba mkae kimya, maonyesho kusikia. Na mimi namalizia, sina tena ya kutia, tunaiomba fatia, jambo lishatimilia. Alhamdulillahi, Mola wetu ya ilahi, nyoyo zetu za furahi, jambo letu kutimia.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه. تسمع في بعض المساجد ذلك القرى من حالم المسجد النشدان النشدان النشدان، سيد فلان بن فلان ينشد ضالة نعته، من أخذها فليرجعها وإلا الجنون Lihadha innama buniyat liiqamati dhikri llahi. Jawabu ni kwamba haijuzu kutangaza kitu kilichopotea ndani ya msikiti, kwa kwamba misikiti haikujengwa kwa sababu hiyo. Hakika si mengineyo imejengwa misikiti kwa ajili ya kusimamisha dhikri ya Mwenyezi Mungu. Waqad rawa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fi masjid falyaqul la raddahu Allahu alayka fa innal masajida lam tubna lihadha. Na hakika amepokea Muslim kutokana na Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumsikia mtu anatangaza ndani ya msikiti kitu kilichopotea, na aseme kumwambia huyo anayetangaza, asikirudishe Mwenyezi Mungu kitu hicho juu yako, kwani hakika misikiti haikujengwa kwa ajili ya matangazo. Waqad qala Ibn Abd al-Barr anna Allah subhanahu wa ta'ala dhakara al-masajida bi annaha buyutun adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwwi wal-asal falihadha buniyat. Na hakika amesema Ibn Abd al-Barr kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja misikiti kwamba ni majumba ambayo ametoa idhini Mwenyezi Mungu kutukuzwa na kutaja ndani ya majumba hayo jina lake na kuswaliwa kwa ajili yake ndani ya majumba hayo asubuhi na jioni, na ni kwa sababu hizi tu imejengwa misikiti. Fayambaghi an nanziha an kulli ma lam tubna lihadha. Wa rawa al-Bayhaqi fi sunan anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bana ila janibi al-masjid rahbatan fasammaha al-Mutayhaa, fakana yaqul man arada an yanshudha falyakhruj kharij al-masjid. Basi inatakikana kuachana na maporomoko ambayo haikujengwa misikiti kwa sababu ya hayo. Na hakika amepokea Baihaqi katika Sunan kwamba Umar ibn al-Khattab amwele radhi Mwenyezi Mungu alijenga nje ya msikiti sehemu kwa ajili ya matangazo, akaiita sehemu hiyo Mutaihaa. Akawa Umar anasema anayetaka kutangaza basi na atoke nje ya msikiti. Walakin lau kataba waraqatan wa allakaha ala aljidari alkhariji fala ba'sa bidhalika. Na lakin lau aliandika mtu tangazo na akalibandika juu ya ukuta ule nje ya msikiti, hapana ubaya kwa jambo hilo. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wassalamu ala man ittaba'a huda.
Hayo ndiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya akhi, qad sami'na anifa anna rasulallahi naha an yanshudha dhalatan fi masjid, fama qawlukum fi amri an-na'i, li'annahu qad i'tada ba'd an-nas idha mata lahu akhuhu yursilu man ya'linu mawtahu wa tasma'uhu yaqul sayyidu fulan ibn fulani yahzunu an ya'lina mawta jaddihi kharaja fi mustashfa Kongo wa sayudfanu ghadan ba'da adh-dhuhr fi maqbarati Msambweni, fa hal hadha sahihun? Ewe ndugu yangu, hakika tumesikia hivi punde kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amekataza kutangaza kitu kilichopotea ndani ya msikiti. Ni lipi neno lenu katika jambo la kutangaza kifo? Kwa mambo yalivyo, huwa imezoea baadhi ya watu watakapofiwa na ndugu yao wanampeleka mtu ambaye atatangaza kifo chake. Utamsikia yeye anasema bwana fulani mtoto wa fulani anahuzunika kutangaza kifo cha babu yake kilichotokea katika hospitali ya Kongo, na atazikwa kesho baada ya swala ya dhuhuri katika makaburi ya Msambweni. Je, jambo hili ni sahihi?
Aljawab: la ba'sa an yan'iya, lianna murada min hadha an-nahy ma kana min ahli al-jahiliyya annahum kanu idha mata fihim sharif au qutila ba'athu rakiban ila al-qaba'il yan'ahu ilayhi yaqul halakat al-arabu bimauti fulani wa yadhkuru mafakhirahu. Jawabu ni kwamba hapana ubaya wowote kutangaza kifo ndani ya msikiti.
Kwa kwamba makusudiwa katika makatazo ya kutangaza kifo ni yale yaliyokuwa katika zama za makafiri, kwa kwamba makafiri walikuwa atakapokufa kwao wao mtu mtukufu au atakapouliwa wanampeleka mwenye kipando kwenye makabila mbalimbali. Anasema wameangamia Waarabu kwa kufa mtu fulani, na anataja mambo yake matukufu. Wa amma ma yafalu almuslimun la ba'sa bihi, وقد ذهب جماعة من الحنفية إلى أنه لا يكره النداء على الميت في المسجد إذا كان النداء بغير ذكر المفاخر، لأن في ذلك تكثير لجماعة المصلين والمستغفرين للميت. Na ama lile ambalo wanalifanya Waislamu hapana vibaya kwa jambo hilo, na hakika limekwenda kundi katika madhhabu ya Hanaf kwamba mambo yalivyo si makuruhu kutangaza kifo ndani ya msikiti, itakapokuwa kutangaza huko si kwa kutaja mambo matukufu, kwa kwamba hapana katika kutangaza kifo kuwa wengi watu wenye kumswalia maiti na wenye kumtakia msamaha maiti. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba'a al-huda.
Ndiyo mfano wa matangazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya akhi, qad tara'a al-munaqashatu fi balad Dodoma lamma kharaja raisu al-jamhuri al-ittihadiyya at-tanzaniyya ila al-kanisati wa talaba min al-qissisina an yatasaddaqu liajli bina'i al-masjid, faqala ba'dhum yajuz wa qala ba'd al-akhar la yajuz. Hal alaykum min hujjatin? Ndugu yangu, hakika kumezuka kutoka maneno katika mji wa Dodoma zamani alipotoka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kanisani na akataka kutoka kwa maaskofu kwa sadaka kwa ajili ya kujenga msikiti. Ikasema baadhi yao inajuzu na ikasema baadhi nyingine haijuzu. Je, pana juu yenu hoja yoyote?
الجواب: قال العلماء إن الكافر لا يثاب على عمل الخير إلا أنه يكون أجرته في الدنيا بمثل حب الناس له وإكثار ماله. وقد نص فقهاء المذاهب الأربع على إباحة التبرع لعمارة المسجد. Jawabu ni kwamba wamesema wanazuoni kwamba mtu asiyekuwa Muislamu halipwi thawabu juu ya kutenda kheri, ila kwa kwamba yeye yanakuwa malipo yake ni hapa hapa ulimwenguni, kama vile mfano wa kupendwa na watu na kuwa nyingi mali yake. Na hakika wameweka wazi wanazuoni wa madhhabu manne juu ya kufaa kujitolea kwa asiyekuwa Muislamu kwa ajili ya kujenga msikiti. Waqala al-Imamu Shafi'i yajuzu wasiyatu ghairi al-muslim libinai masjid wa kadhalika al-waqfu hatta law lam ya'taqiduhu min al-qarabat, wa dhalika li'tibarina anna al-waqfa lilmasjid qurbatu. Na amesema Imam Shafi'i kunajuzu kwa Muislamu, kunajuzu kwa asiyekuwa Muislamu kutoa wasia kwa ajili ya kujenga msikiti, na kama hivyo kunajuzu kutoa wakfu hata lau hakuitakidi kwamba kufanya hivyo ni katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo ni kwa kuzingatia kwetu kwamba kutoa wakfu kwa ajili ya kujenga msikiti ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Waqala sahibu kifayati al-akhyar wa yajuzu lilmuslimi wadhimmi alwasiyatu liimarati almasjid al-aqsa wa ghayrihi min almasajid. Na amesema kwenye kitabu cha Kifayati al-Akhyar kunajuzu kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu kutoa wasia kwa ajili ya kuimarisha Masjid al-Aqsa na mingineyo katika misikiti. Wala kulli yajuzu qabulu tabarruat min al-kuffar lianna hadha hadiyatu wa qabulu
وينثر علينا كل ضيق بجودك مقبلا وتبغى وتبغى فالأرض زلاتك سكين وتحوي
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على المفضل وعلى آله وأصحابه خير صحب وآل. أما بعد، يا أخي، قد نرى بعض الصيادين في هذه القرية إذا رجعوا من البحر يأخذون الماء في الحوض خارج المسجد لاغتسال، وأكثرهم لا يصلون، فإن هذا الأمر قد يسبب أن يقطع الماء في مسجدنا. ماذا تقول في هذا؟ Ndugu yangu, hakika tunaiona baadhi ya wavuvi katika kijiji hiki wanapotoka baharini wanachukua maji katika birika iliyo nje ya msikiti kwa ajili ya kuoga, na wengi wao hawaswali, na hakika jambo hili linasababisha kukatwa maji katika msikiti wetu. Nini unasema katika jambo hili?
الجواب: وقبل أن يذكر حكم هذا الخوات التي خارج المسجد، فلا بد أن يذكر الإنسان أنه خلقهم الله ليعبدوه، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فبذلك لا ينبغي للإنسان أن يغفل عنها، لأنها عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. Jawabu ni kwamba na kabla ya kutaja hukumu ya birika hii ambayo iko nje ya msikiti, hapana budi kuwakumbusha wanadamu kwamba mambo yalivyo, amewaumba wao Mwenyezi Mungu ili wamwabudu, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu. Basi kwa sababu hiyo haitakikani kwa mwanadamu kughafilika na swala, kwa kwamba swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Mwenye kuisimamisha swala hakika ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha swala hakika ameivunja dini. Wa amma mas'alatu iqtirafi al-ma'i fi al-hawati kharij al-masjid وقد سئل هذه المسألة العلامة الطنبداوي خصوصا إذا لم يعلم أنها موقوفة للشرب أو الوضوء أو الغسل، فأجاب أنه إذا دلت قرينة على أن الماء موقوف لتعميم الانتفاع جاز جميع ما ذكر من الشرب وغيرها. والقرينة هنا جريان الناس على تعميم الانتفاع من غير نكير فقيه، وإلا فيحرم الاقتراف. Na ama masala ya kuchota maji katika birika iliyo nje ya msikiti, hakika aliulizwa masala haya al-Allamatu Tambadawiyu, hasa hasa yatakapokuwa hayakujulikana kwamba maji hayo ni yenye kuwekwa kwa ajili ya kunywa au ya kutawadha au kwa ajili ya kuoga. Akajibu kwamba mambo yalivyo, itakapojulisha karina jua kwamba maji hayo ni yenye kuwekwa kwa ajili ya kuenea manufaa, yamejuzu yote yaliyotajwa miongoni mwa kunywa na mengineyo. Na karina hapa ni kupita watu juu ya kuenea manufaa pasi na makatazo ya mwanachuoni, na ikiwa yanakataza mwanachuoni basi ni haramu kuyachota. Wakadhalika yahrumu an ya'khudha almaa fi thallajatin musabbalatin ala tariqi wa naqluha ila baitika walau lishurbi. Na kama hivyo ni haramu kuchukua maji katika mafriji yaliyowekwa njiani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuyagurisha maji hayo kuyapeleka nyumbani kwako, ijapokuwa ni kwa ajili ya kunywa. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Mutallaqati ammika, ee ndugu yangu, je, inajuzu kumuoa mtalaka wa babako mdogo?
Aljawab, naam, lianna al-amma laisa kal-abi fi hadha al-hukm. Jawabu ni kwamba ndiyo inajuzu kumuoa mtalaka wa baba yako mdogo, kwa kwamba baba mdogo si kama baba mzazi katika hukumu hii. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala man ittabaa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الزيادة الحاصلة من الماء المودع في البنوك الثانوية على حسب قوانينه تحل Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbi wa al. Amma ba'd, ya ukhti, tasallamna risalata min ukhtina yaqulu fi risalatiha qad ishtadda lirijali fi aswaqina bai'ul malabisi dakhili linnisa'i, fahal hadha al-amru sahihun? Ewe dada yangu, tumepokea meseji kutoka kwa ndugu yetu, anasema katika meseji yake, hakika kumekuwa kwingi kwa wanaume katika masoko yetu kuuza nguo za ndani za wanawake. Je, jambo hilo ni sahihi? Aljawab,
فقد جوز الفقهاء بيع كل ما ليس محرما في عينه وإن اشتمل استعماله فيما هو محرم، وأشار أن الأصل في الأشياء الإباحة ومنها الملبس، فالأصل في اللباس الحل إلا ما جاء نص على حرمته كالحرير المحرم على الرجال وبعض الجلود التي لا تطهر بالدباغ. قال صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير ولا الديباج، متفق عليه. Jawabu ni kwamba hakika amehalalisha wanawazuoni wa fiqhi kuuza kila kisichokuwa chenye kuharamishwa katika dhati yake, kujapopelekea kutumiwa kwake katika jambo lenye kuharamishwa, na wakaashiria kwamba asli katika vitu vyote ni uhalali, na miongoni mwa vitu hivyo ni mavazi. Asli katika mavazi ni uhalali, ila yale mavazi ambayo umekuja msemo juu ya kuelezea uharamu wake, kama vile hariri yenye kuharamishwa juu ya wanaume na baadhi ya ngozi ambazo hazitoharibu kutiwa rangi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msivae hariri nyepesi wala hariri nzito. Ameipokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Waqala ونقل عن ابن عباس رضي الله عنهما أن الجاهلية كانوا يحرمون أشياء أحلها الله من الثياب وغيرها، وهو قول الله: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Imenakiliwa kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awaele radhi, kwamba makafiri walikuwa wanahalalisha vitu alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa nguo na visivyokuwa nguo, na ni neno lake Mwenyezi Mungu, sema ewe Muhammad, hivi niwapeni habari kwa kile ambacho amemteremsha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi miongoni mwa riziki, mkajalia katika kitu hicho haramu na halali. Waqala Doktor Shauki Ibrahim anna tijarata fil malabisi nisaiya jaizatun shar'an lithubuti tahaqquqi al-manfaati fiha wa lianna sil'ata ma damat salihatan lil-istighnali falaysa lil-bai'i mukallafan an yas'ala al-mushtari fima yastakhdimuha. Amesema Daktari Shauki Ibrahim kwamba kufanya biashara katika mavazi ya wanawake ni kwenye kujuzu katika sheria kwa kuthibiti kuhakikika manufaa katika nguo hizo, na kwamba bidhaa muda wa kudumu ni yenye kusilihi kutumiwa, hakumjuzukii mwenye kuuza kukalifiwa na sheria kumuuliza yeye mwenye kununua ni katika jambo gani atalitumia. Wa idha stumilat fi muharram fa ismu lhirmati innama yalhaqu mustamilaha wa hadafu wa laysa ala as-sani' wala ala al-ba'i wala ala al-mu'jar min kharaj. Na itakapotumiwa bidhaa hiyo katika jambo lenye kuharamishwa, basi idadi ya uharamu hakika tu nyingineyo itampata mwenye, na haukuwa yeye mwenye kutengeneza bidhaa hiyo wala mwenye kuiuza wala mwenye kuajiriwa ubaya wowote. Fabidhalika naqul bai'ul malabisi dakhili linnisa'i jaizun idha kanat alqudwat qad wa an tubaa fil makani allati la yattali alaiha an-nasu illa zawjan wa ghairiha. Kwa sababu hiyo tunasema kuuza wanaume nguo za ndani za wanawake ni kwenye kujuzu itakapokuwa vigezo na masharti ni vyenye kuzingatiwa, na katika vigezo hivyo ni kuuzwa Katika mahali ya hawatokezei mahali hapo ila wanandoa, na kisichokuwa hivyo, wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo la kuuzwa.
Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala ridwan wa ala alihi wa ashabihi wa hal. Amma ba'd. Ya ukhti, inna zawji la yuridu an aftisha hatifahu, walakin fi hatifi yadkhulu kaifa yashau. Wa fi yawmin kharaja ila al-amal fa ansaha, falamma raja'a wajadani qad akhadtuha, fadarabani darba kalbi al-aqul wa huwa qailu madha qultu laki. Ee dada yangu, hakika mume wangu hataki nichunguze simu yake, na lakini katika simu yangu anaingia popote anapotaka. Na siku moja alitoka kwenda kazini akaisahau, na zamani aliporudi alinikuta nimeishika, akanipiga mimi kipigo cha mbwa koko, na hali ya kuwa ni mwenye kusema, nimekwambia nini? Fahal yumkinuni an yadai talaka, je, kunaniwezekania mimi kudai talaka? Aljawab, inna taftisha hatifa zawjiha au aksiha amrun muharram li'annahu inna taftisha almar'ati hatifa zawjiha au aksiha amrun muharramu li'annahu sayuaddi ila kharabi albuyuti. Wastashhada ba'dhu alulama'i biqawlihi ta'ala wala tajassasu, waqad naha an-nabiyyu 'ani tajassusi. Fa'an Abi Hurairah 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala wala tajassasu. Al-hadith. Jawabu ni kwamba hakika kuchunguza mwanamke simu ya mumewe au kuchunguza mwanamume simu ya mkewe ni jambo lenye kuharamishwa, kwa kwamba jambo hilo huenda likapelekea kuvunjika nyumba, na imetolea ushahidi baadhi ya wanazuoni kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, kwamba Mwenyezi Mungu amesema wala msichunguzane, na hakika amekataza Mtume kuchunguzana. Imepokewa kutokana na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema wala msichunguzane. Isome hadithi. Fabidhalika naqul inna ihda nikahi la yubihu li ayyin min az-zawjaini al-itilaa ala khususiyati al-akhar bighairi idhnihi, fa inna qiwamata ar-rajuli ala ahli baitihi la takunu illa bilhikmati wan-nasihi la bitajassusi wa su'i dhanni. Kwa sababu hiyo tunasema hakika kifungo cha ndoa hakihalalishi kwa yoyote katika wanandoa kutokezea juu ya mambo binafsi ya mwenzake basi na idhini yake. Hakika kusimamia mwanamume juu ya watu wa nyumbani kwake hakui ila ni kwa hekima na kwa kutoa nasaha, wala si kwa kuchunguzana na kwa kutaliana vibaya. Wa akhiran naqul inna tajassus ahadin min zawjaini al-akhar wa itibaa auratihi haramun shar'an, wal wajibu ala kulli minhuma ri'ayatu haqqi al-akhar wa ihsanu dhanni bihi wa ta'awunu 'ala al-birri wat-taqwa wa tadhkiru bihaqqi al-mu'asharati bil ma'ruf alladhi amara Allahu ta'ala biha. Na mwisho tunasema kuchunguza yote katika wanandoa, kumchunguza mwenzake na kufuatishia aibu zake ni haramu katika sheria, na lililo wajibu juu ya kila mmoja katika mume na mke ni kuichunga haki ya mwenzake na kudhania vizuri kwake yeye na kusaidiana juu ya kutenda wema na ucha Mungu na kukumbushana haki ya kutangamana kwa wema, haki ambayo ameiamrisha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu si vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ya ukhti, qad kathura fi tilfiziyatina a'malu tamthili ma'ajini hatta anna almar'ata tajlisu 'inda tilfaziha min as-sa'ati al-wahidati ila as-sa'ati al-khamisati layla, la salata laha wala shay'a. Fama qawlukum fi hadha al-amri? Ee dada yangu, hakika zimekuwa nyingi katika matv yetu kazi za mchezo wa kuigiza, mpaka ambapo mwanamke anakaa mbele ya TV yake mwanzo wa saa 1 mpaka saa 5 usiku, hapana cha swala wala kitu chochote. Ni lipi neno lenu katika jambo la mchezo wa kuigiza? Aljawab, faqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi tamthili al-ma'ajini, faminhum man haramahu wa minhum man jawazahu idha khala min al-mahadhir ash-shar'iyya kal-ikhtilat al-muharram bayna an-nisa'i war-rijali wa dhuhuri al-mar'ati mutabarrija wa aswati al-ma'azif wa ghairi dhalika mimma huwa mashhurun wa waqi' fi alami at-tamthil fi asrina, wal qawlu indana huwa al-qawlu athani. Fa idha iftaradna wujuda tamthili halan min al-mahadhir ash-shar'iyya fala haraja fihi wa illa faharamu. Jawabu ni kwamba hakika wamekhtalifiana watu wa ilmu katika hukumu ya mchezo wa kuigiza. Pana katika wanazuoni ambao wameuharamisha mchezo wa kuigiza na pana katika wao ambao wameujuzisha mchezo wa kuigiza utakapoepukana na yenye kutahadharishwa katika sheria, kama vile kuchanganyikana kwenye kuharamishwa kati ya wanawake na wanaume na kudhihirisha mwanamke vipambo na sauti za kuvunjavunja na yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo ni yenye kujulikana na ni yenye kutuka katika ulimwengu wa mchezo wa kuigiza katika hizi zama zetu. Na neno mbele zetu ni lile neno la pili linalosema kwamba mchezo wa kuigiza ni halali utakapoepukana na yenye kutahadharishwa katika sheria, na tutakapowajibisha kupata mchezo wa kuigiza hali ya kuepukana na yenye kutahadhariwa katika sheria, basi hapana ubaya wowote katika michezo hiyo, na kama haikuepukana michezo ya kuigiza na yenye kuharamishwa, basi ni haramu. Wa amma fi amri tarki salati la shakka anna man tarakaha faqad kafara, li'annahu la yajuzu lilmar'i an yatruka salata fi ayi halin kana. Na ama katika jambo la mtu kuacha swala, hapana shaka kwamba mwenye kuacha swala amekufuru, kwa kwamba mambo yalivyo, haijuzu kwa mtu kuacha swala katika hali yoyote alikuwa. Wa akhiran naqul yanbaghi liazwaji an yudhakkira zawjatihim fi amri salati, khususan fi hadha alawqati allati yashghulna biintizari tamthilihin katarkihinna almaghrib liintizarihinna mithli Feriha, Victoria, Karasebda wa Ertugrul. Na mwisho tunasema inatakikana kwa wanaume kuwakumbusha wake zao katika jambo la kusali, hasa hasa katika hizi nyakati ambazo wanajishughulisha kwa kuisubiri michezo yao, kama vile kuacha kwao magharibi kwa ajili ya kungojelea mfano wa Feriha, Victoria, Karasebda na Ertugrul. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbin wa al. Amma ba'd, ya ukhti, qad sami'na min al-ulama'i jiografia anna al-matara yanzilu min as-sahabi min haratin shadidatin tahsulu min ash-shamsi wa ra'da sawtu sikaki sahabi, fa aina akhraj hadhihi al-ma'lumati? Dada yangu, hakika tumesikia kutoka kwa wanazuoni wa Kwamba mvua inashuka kutoka katika mawingu kutokana na mvuke mkali unaopatikana katika jua, na radi ni sauti ya mtetemeko wa mawingu. Je, ni wapi wameutoa utaalamu huu?
Aljawab, qala al-Qahtani anna al-matara yanzilu min as-samai ila as-sahabi wa min as-sahabi ila al-ardi wa yakiluhu malaku bil-mizan la qatrata illa wa yanzilu ma'aha malaku. Jawabu ni kwamba amesema Kahtani kwamba mvua inashuka kutoka mbinguni mpaka mawinguni na kutoka mawinguni mpaka ardhini, na anaipima mvua hiyo malaika kwa mizani. Hakuna tone lolote linaloshuka ila anashuka na mfano wa tone hilo malaika. Waqala Ibn Abbas anna Allaha wakkala bilmatar malaika fala tanzilu qatratun illa wa ma'aha malakun yaqauha haythu shaa Allahu ta'ala, imma fil barri wa imma fil bahri. Fa idha kana ala al-ardi anbata Allahu bihi zar'a, wa in kana fil bahri yakhluqu Allahu ta'ala minhu lu'lu'a as-sighara wal-kibara. Na amesema Ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu amewakilisha kwenye mvua malaika, halishuki tone lolote ila yupo pamoja na tone hilo malaika, analiweka mahali anapotaka Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, ima nchi kavu na ima baharini. Na litakapotua tone hilo katika ardhi, anaotesha Mwenyezi Mungu kwa tone hilo mmea, na litakapotua katika bahari, anaumba Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka kwa tone hilo lulu ndogo na lulu kubwa. Fa akhraja Khalid wa Abu Shaykh ibnu Abi Hatim qal al-matar ma'un yakhruju min tahti al-arshi fayanzilu min as-samai ila as-sahabi fayajtami'u fi mawdi'in yuqalu lahu al-adzama fataji'u as-sahabu sule fatadkhuluhu fatashrabuhu fayasuquha Allahu haythu yasha. Na ameipokea Ali na Abu Shaykh mtoto wa Hatim amesema mvua ni maji yanayotoka chini ya arshi, yanashuka kutoka mbinguni mpaka mawinguni, yanakusanyika katika sehemu inayoitwa Adza. Hapo linakuja wingu jeusi linaingia katika sehemu hiyo na linayanywa maji hayo, na anaipeleka Mwenyezi Mungu mvua hiyo mahali anapotaka. Wa amma fi mas'alati ar-ra'di faqad qala Ibn Abbas anna ra'da ismu malakin, wahtaja ba'du ahli al-ilmi anna ar-ra'da sawtu as-sahab biqawlihi ta'ala fayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Na ama katika masala ya radi, hakika amesema Ibn Abbas kwamba radi ni jina la malaika, na ikatoa hoja baadhi ya wanazuoni kwamba radi ni sauti ya mawingu kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, na inasabihi radi na malaika kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fadhikru lmalaikati ba'da ar-ra'di yadullu ala anna ar-ra'da laysa bimalakin, falladhina qalu anna ar-ra'da malakun yahtajuna bi anna dhikra al-malaikati ba'da ar-ra'di yadullu annaha min al-malaikati, kama yudhkaru al-jinsu ba'da an-naw'i wal-kathiru ba'da al-qalil. Na kutaja malaika baada ya radi kunafahamisha kwamba radi si katika malaika, na wale ambao wamesema kwamba radi ni malaika wanatoa hoja kwamba kutaja malaika baada ya radi kunafahamisha kwamba radi ni katika malaika, kama vile inavyotajwa jinsi baada ya namna na wingi baada ya uchache. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, wallahi, hakika tumekupa wewe Suratul Fatiha na Qur'ani tukufu. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وسيلة فذاك بأعمال الحياة وسيلة يقوم بأعمال الخطيرة للجاهل لنا سائل الأعمال يقوم ويحمل الرداء.
أنت حياة بجسم منور صين عن الأسقام فاعكف على ما تأملا وراغب على تفتيش حتى أملا مدى العيش بحث عن جراتي لأردائي لنا سائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى جسمي وإيائه لنا سائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى جسمي.
الجواب: التلقيح في الحيوانات والأشجار لا شك في جوازه، وأما التلقيح في الآدميين فيجوز بين الزوج وزوجته إذا دعت ضرورة إلى ذلك، كأن يكون الزوج لا يستطيع بسبب ما أن يدخل مادة تناسلية إلى موضع الحمل من زوجته إلا بهذا الطريق. Jawabu ni kwamba ngono bandia katika wanyama na miti hapana shaka katika kujuzu kwake, na ama ngono bandia kwa wanadamu inajuzu kati ya mume na mkewe itakapopelekea dharura kwenye jambo hilo, kama vile kuwa mwanamume hawezi kwa sababu yoyote kuingiza fahuwa kawaladi zina. Ama itakapokuwa mbegu za uzazi ingizwa sehemu nyingine, haitojuzu kufanya ngono bandia, na mtoto mwenye kupatikana kwa njia hii atabebishwa na mama na wala hatabebishwa na baba, na atakuwa mtoto huyo ni kama mtoto wa zinaa. Wallahu aalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanafunzi
Allahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ukhti, hal yajuzu lilmar'ati almuslima fi shahri ramadhana an tastamila hububa tamnau lhaidha liajli an tasuma shahra kullahu ila majii lhaidhi? Ewe dada yangu, je, kuna juzu kwa mwanamke wa Kiislamu katika mwezi wa Ramadhani kutumia vidonge vya kuzuia hedhi kwa ajili ya kufunga mwezi mzima pasi na kuja hedhi?
Aljawab: la ba'sa biistimali hadhihi al-hubub litaakhiri al-haidhi, walakin yanbaghi laha an tushawira tabiba al-mahira hatta la tatadharrara min tanawul hadhihi al-hubub litaakhiri al-haidhi. Jawabu ni kwamba hapana vibaya kutumia mwanamke vidonge hivyo kwa ajili ya kuichelewesha hedhi, na lakini kunatakikana
ثم بعده علم بيقين أنهما أبوان أبوهما واحد فما الحكم؟ Ewe dada yangu, alioa mtu mke wa Kitanzania akazaa naye mtoto wa kiume, kisha akasafiri kwenda Kenya na akaoa huko Kenya akazaa mtoto wa kike, kisha akakuwa wale watoto wawili, malaki hawajuani, akakosa kaka kumkosa dada, wakaoana na wakazaa. Kisha baada ya kuzaa palijulikana kwa uwazi kwamba hao ni ndugu wawili, baba yao ni mmoja. Ni ipi hukumu katika jambo hili?
الجواب: يطلق بينهما فورا، لأن الزواج الذي تم بينهما قد تبين أنه زواج فاسد، ويكون الولد الذي ولد لهما ولدا شرعيا ولا يعد من ولد الزنا. وبعد مضي مدة العدة من التفريق وتصلح المرأة بعد ذلك استقبال زواج جديد لمن خطبها. Yaani ni kwamba watafarikishwa kati ya watoto hao haraka, kwa kwamba ndoa ambayo imetimia kati ya watoto hao. Hakika imedhihiri kwamba ndoa hiyo ni ndoa yenye kuharibika, na atakuwa yule mtoto ambaye amezaliwa kati yao ni mtoto wa sheria, wala hatahesabiwa ni katika mtoto wa zinaa. Na baada ya kupitwa na muda wa eda tangu kufarikishwa, basi kutamjuzukia mwanamke huyo baada ya kumaliza eda kuikubali ndoa mpya kwa yule ambaye atamposa. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ukhti, wa mal mahru shar'a, ewe dada yangu, ni nini mahari katika sheria?
Aljawab: almahar shar'a ismu mali wajibin ala rajul binikahi au wati shubahati au mauti lizaujaini au ahadihima. Jawabu ni kwamba mahari katika sheria ni jina la mali yenye kupasa juu ya mwanamume kwa kuoa au kwa watii wa shubaha au kwa kufa mume na mke au mmoja wao. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walimadha ya ukhti karima wajaba al-mahru ala zawji walam yajib ala zawja ma kauniha tastamtiu bihi kama yastamtiu biha. Na ni kwa nini dada yangu mtukufu yamepasa mahari juu ya mume na hayakupasa juu ya mwanamke, pamoja na kuwa mwanamke anastarehe na mume huyo kama anavyostarehe mwanamume na
Mahar taqdimatun wa atiyatun min Allahi mubtada'atun wa sadiratun min az-zawji litahsula al-ulfatu wal mahabba wa aidha fazawju aqwa minha wa akthar kasba. Jawabu ni kwamba jua ewe ndugu yangu kwamba kupasa mahari juu ya mume si katika mkabala wa kustarehe tu, bali mahari ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu chenye kuwa na chenye kutakikana kutoka kwa mume ili apatikane mazoea na mapenzi. Na vile vile mwanamume ana nguvu zaidi kuliko mwanamke na ni mwingi zaidi wa chumo. Fandhuri ya ukhti kaifa karama lislamu lmarata biijabi lmahri ala zauji walam yujibuhu ala zauja. Basi tizama ewe dada yangu namna ulivyomtukuza Uislamu mwanamke kwa kuyawajibisha mahari juu ya mwanamume na wala haukuwajibisha mahari juu ya mwanamke. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ukhti, idha kana al-amru kadhalika fahal ma yafaluhu ba'du al-awliya min ahadihim al-muhura sahihun? Ndugu yangu, itakapokuwa jambo kama hivyo tulivyosikia, je, lile wanalifanya baadhi ya mali katika kuchukua kwao mahari kama binti
Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ukhti, hal zawju yu'tabaru mudhniba idha akraha zawjatahu ala salati? Ewe dada yangu, je, mwanamume anazingatiwa ni mwenye kutenda dhambi atakapomlazimisha mkewe kuswali?
Aljawab la, liqaulihi taala waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha alaya. Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah Allah fi nisai fa innahun amanatu indakum. Jawabu ni kwamba hapana, kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, kwa kwamba Mwenyezi Mungu amesema, waamrishe watu wako kuswali na ujisubirishe nayo, isome aya. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanawake, hakika wanawake ni amana iliyo mbele zenu. Faman lam ya'muru imra'atahu bisalati wa lam yu'allimaha faqad khana Allaha wa rasulahu. Na ambaye hakumwamrisha mkewe kuswali na akawa hakumfundisha, hakika amemuhini Mwenyezi Mungu na mtumewe. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu,
Kwanza kabisa ninaomba utulivu. Wakina mama kule twaomba utulivu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Qala Allah ta'ala: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: at-tahadduth bi ni'mati llahi shukru. Ndugu zangu Waislamu, hapana budi kutumia haraka ya ajabu zaidi ya mwendo kasi. Naibu mudir, baba yangu, shekhe langu, mwalimu wangu amenituma nizungumze na hafla hii, lakini kama mnavyojua swala ya magharibi inazidi kupotea, lakini hapana budi kutekeleza amri ya mkubwa amenituma nifanye hivyo. Waislamu, tulikuwa na hafla ya maonyesho. Maonyesho ni wanafunzi Kuhafidhishwa na mwalimu aliyowahafidhisha wakaweza kuyatoa mbele za watu. Tunashukuru kwa upande wetu sisi kama uongozi wa Madarisi Shamsia tukiwa chini ya naibu mudir, hapana budi kumshukuru mwalimu. Tumeiona kazi aliyoifanya na kushukuru ni Uislamu kama ilivyotanguliza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana budi kumshukuru mwenzetu kwa kile ambacho amekifanya. Mwalimu huyu Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amzidishie ithibati ya kubakia mji huu wa Mwambani, aweze kuwalea watoto wa Mwambani kwa ikhlasi na upendo mkubwa. Pia uongozi nikimwakilisha naibu mudir, tathmini yetu sisi inatuonyesha kwa macho macho haraka haraka kwamba ni wazi kuna iltisaku nzuri kati ya mwalimu na watu wa Mwambani, na ndio maana mpaka ameweza kufanya yale tuliyoona kwenye kile kinara pale. Kama mwalimu ingelikuwa hana utulivu, hana masikizano na watu wa Mwambani, asingeweza kuyafanya yale. Hivyo basi tuichukulie hafla hii kama changamoto kumwomba Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajalie mapenzi na udugu huu wa mwalimu pamoja na watu wa Mwambani udumu, ili watoto wale waweze kusomeshwa na kulelewa katika malezi ya Kiislamu chini ya uongozi wa Madrasa Shamsia na mwalimu huyu ambaye anatuwakilisha. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ilikuwa ni mengi sana, kwani mwanadamu hakuwa mtukufu, hakuwa bora mwanadamu ila ni kwa ilmu. Sharaful insan bil ilmi. Lakini tatizo kuyashika hayo itachukua muda mrefu ambao si mzuri kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Lakini nizidi kusisitiza watu wa Mwambani, sisi makao makuu kwa kumwakilisha naibu mudiri na mudiri wa Madrasa Shamsia inatupa imani mnakwenda vizuri na mwalimu. Basi hivyo tuone mabadiliko pia ya hali, maana lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Isiwe ni maneno tu, ni uzuri ni uzuri, tuko salama. Hapana, tuone pia mabadiliko ya kanzu. Nimeinauti rangi ya green, inshallah kesho kwenye samai nikute kanzu nyingine, rangi nyingine ya zabibu, siku ya Maulidi tukute nyingine ya almasi inshallah. Baada ya hayo, ndugu zangu wa Mwambani, sitaki kutuawilisha maneno. Inshallah kesho baada ya samai kutakuwa na utulivu, tunaweza kuzungumza kwa urefu. Baada ya niseme assalamu alaikum wal afu alaikum walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahal illa ma ja'altahu sahlan. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan. Sahil umurana ma rahati qulubina. Allahumma yassir lana kulla asir. Allahumma yassir lana kulla asir. Yassir alaina kulla asir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina.